Hii ndiyo sura mpya ya tamaa ya Ethiopia ya mpango wa kuangaza anga za mbali nchini humu. Darubini hizi zimejengwa kwa kipindi cha miaka 3 na kugharimu dola milioni 4. Mradi huu ambao umefadhiliwa kwa kiasi na mfanyabiashara mmoja mashuhuri iko umbali wa kilomita 20 kutoka katikati mwa jiji kwenye milima tulivu ya Entoto.
The observatory
Chumba kingine cha kuangaza anga kinapangwa kujengwa kilomita 800 kutoka hapa.
This project assists
Mradi huu utasaidia Ethiopia katika sekta ya sayansi na teknolojia, na hivyo utawezesha kuboresha na kuinua kilimo kilichopo na kutuwezesha kuwa na kilimo cha kisasa, na vilevile kuwa kivutio kwa kizazi kichanga katika kujifunza masomo ya sayansi. Na hivyo Mwafrika anaweza, ikiwa atatia nia, kujiendeshea masuala yake kuhusu maendeleo kwa kutegemea sayansi.
Zilizonaswa na darubini hizo mbili, lakini ni mwanzo tu wa kile taasisi ya sayansi ya angani inasema ni siku bora zijazo. Hapa ni takriban futi 10,200 kulingana na usawa wa bahari. Na kutoka darubini hizi mbili, Ethiopia inaganga yajayo, ikitumaini katika miaka 5 ijayo itaweka satelaiti angani, sio tu kwa utafiti bali pia kuimarisha uchumi wake. Taasisi hiyo imechochea kizazi kipya cha wanasayansi hapa Ethiopia. Mafunzo ya astronomia sasa yanatolewa katika vyuo vikuu na observatory hii ina takriban wanafunzi 30. Hivi karibuni milango yake itakuwa wazi kwa wanafunzi wengine kutoka barani Afrika. Vilabu vya sayansi na astronomia pia vimeanzishwa katika shule kote nchini.
It is important for school,
Ni muhimu kujifunza sayansi ya anga za mbali. Tunaweza kutumia aina nyingi za manufaa ya anga hizo kama mawasiliano, kilimo, tiba na njia nyingi zenye manufaa kwetu.
culture, medicine, you can name it.
Wanasayansi na wanasiasa wanataka kufanya hata zaidi na kuona ni vipi utafiti utaboresha miradi ya maendeleo katika taifa hili ambalo wakati mmoja likabiliwa na historia ya ukame na mizozo. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.